Tu mtu namna hiyo. Ndio nimekuja kuambia nyinyi watu wa hapa, kiongozi hodari, kiongozi mwerevu, kiongozi mwenye kupenda ukweli anapeleka watu wake mahali ambayo kuna faida. Kiongozi ambaye anatoa watu mahali kuna faida awapeleke mahali ya kusota, huyu hapana kiongozi. Tumeelewana? Na nyinyi mniangalie mimi, mimi nimekuwa katika siasa ya upinzani miaka nenda miaka rudi. Nimekuwa huko opposition, mimi nilikuwa master huko. Na nilikuwa mimi, unanijua, nilikuwa ni mtu jeuri jeuri, mbaya mbaya, noma noma, ndio mimi. Lakini sasa nimejua faida ya serikali. Siwezi kamwe kuchochea watu wangu kwa njia yoyote ati watoke serikali waende upinzani, hiyo haiwezekani. Msijaribu kufanya namna hiyo. Ile kitu wahenga walipatia ni ile ya kusema majuto ni mjukuu. Hiyo walipatia. Hao wahenga walikuwa correct. Walisema majuto ni nini? Ukishazama kutoka hapo ni ngumu sana. Na msifikirie sisi watu wengine hatutaki serikali, tunataka. Na tunaikulia timing. Tunaikulia nini? Timing. Pole pole tu. Tena wale ambao wanaitwa wachache. Unajua mimi nilipiga hesabu, Mr. Speaker, nilikaa nikapiga hesabu. Nikasikia, mbona sisi tunaitwa wachache? Nimekuja kujua kumbe wale wachache ndio wengi. Ni kujipanga tu. Na safari hii tumejipanga.